Basi tuketi katika uwepo wa Bwana na moja kwa moja tufungue Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 31, Yeremia 31 mstari wa 17. Yeremia 31 mstari wa 17. Biblia yangu inasema maneno haya. Yeremia 31, fungua Biblia yako kwa haraka kidogo. Yeremia 31 mstari wa 17. Biblia inasema tena liko tumaini. Hebu tuseme wote, tena liko tumaini. Biblia inasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Naomba nirudie tena. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Amen. Yeremia ni mmoja kati ya manabii wakubwa wa Israeli walioandika vitabu. Manabii wakubwa wa Israeli, mmoja wao ni Yeremia. Ni mzee ambaye alikufa bila kuoa wala kuzaa, kwa sababu Mungu alimkataza. Yeremia alikufa hana mtoto, kwa sababu Mungu alimwambia, nina jukumu kubwa nataka ulibebe. Na Yeremia alikuwepo kipindi kile cha kina Danieli. Kipindi Danieli ni kijana kabisa, kijana mbichi. Yeremia alikuwa ni mzee, alikuwa ni mzee sana. Alipokuja mfalme wa Babeli kuteka Yerusalemu na kuwachukua watu kuwapeleka Babeli utumwani, Yeremia alikuwepo. Lakini mfalme wa Babeli aliyeitwa Nebukadreza aliona hana faida kumchukua Yeremia, maana alikuwa ni mzee, kwa sababu kutembea kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Babeli iliweza kuwachukua kama miezi 6. Ilikuwa ni kama maili 900 umbali wake, kitu ambacho Nebukadreza mwenyewe aliangalia akasema, huyu Yeremia nikimchukua atakufa. Lakini Nebukadreza akachukua vijana, akachukua mafundi wote, akachukua watu wote wa maana, kila mmoja aliyeonekana na nguvu akachukuliwa kupelekwa Babeli. Na Biblia inasema walipofika pale Babeli, mazingira na hali ya Babeli ilikuwa ni tofauti na kwao, kwa sababu kule Babeli hakuna hekalu. Ndio ikawa mwanzo wa kuabudu kando kando ya mito. Ukisoma Zaburi ya 137, mwandishi wa Zaburi anasema maneno walioyaimba Waisraeli, anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Haleluya! Kando ya mito ya Babeli kulikuwa na mito miwili, mto Hidekeli na mto Efrata. Biblia inasema ile Zaburi ya 137 ya kwamba waliotuchukua mateka, yani Wababeli, lugha nyingine wanaitwa Wakaldayo, walituambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Lakini sisi tukajibu, ule mstari wa 8, sisi tukajibu tutaimbaje wimbo wa Bwana katika hali ya utumwa? Kumbe Waisraeli walipopelekwa Babeli, walifika mahali walijikatia tamaa, kwa sababu Waisraeli walichozoea ni kwamba mtu akifa kulikuwa na makabila ya familia. Sasa mtu anakwenda kufa Babeli, anazikwa mbali na kwao. Liliwafanya Waisraeli walie, wakajikatia tamaa, wakaona wao matumaini hayapo tena, wakaona hakuna namna tena ya kurudi. Walivyoona namna ambavyo Nebukadreza alivyo na nguvu, alivyowatisha, Waisraeli walitishika mpaka wakasema no way out, hakuna namna, sisi tumekwisha. Mungu alipoona Waisraeli wamekata tamaa, wakiwa utumwani wapi? Wakiwa wapi? Waisraeli wanashinda, wanalia, wanaume kwa wanawake na watoto wanalia kando ya mito ya Babeli. Lakini mfalme aliwaruhusu, akawaambia hata wale wenye nyumba, mlionunua nyumba, fanyeni ibada humo. Ndio ikawa mwanzo wa ibada za masinagogi. Kama unasikia masinagogi ni ibada ndogo ndogo ambapo walikuwa wanaweza kukutanika watu 20, 30 wanafanya ibada. Wakikutanika kwenye ibada ni kulia. Kwa nini wanalia? Wamekata tamaa. Kwa nini wanalia? Wamepoteza tumaini. Kwa nini wanalia? Ni kwa sababu wanaona wanaenda kufa na wazikwe katika nchi sio yao. Mungu alipoona machozi ya Waisraeli akarudi kwa Yeremia aliyebaki Yerusalemu. Haleluya. Yeremia, wewe ni mzee, Nebukadneza akakuacha, lakini amekuacha kwa kusudi. Amekuacha ili kusudi watie moyo waliokwenda Babeli. Nebukadneza alimwacha Yeremia kwa kusudi, na ndio kitabu hiki cha Yeremia kiliandikwa ili kuwatia nguvu Waisraeli waliokuwa Babeli. Ndio lengo la kitabu hiki cha Yeremia. Na moja ya maneno mazito aliyoyaandika Yeremia ya kuwatia moyo Waisraeli ni maneno haya ambayo tumesoma. Baada ya kujua Waisraeli wanalia sana, wamepoteza tumaini, aliwaambia bado liko tumaini. Aliwaambia liko tumaini. Haleluya. Hebu naomba sema bado liko tumaini. Basi kama unaandika, andika hicho ndio kichwa chako cha somo, kwamba bado liko tumaini. Pamoja na watu kukata tamaa, leo ninasimama kama Yeremia mtumishi wa Bwana. Nilikuwa naendelea na somo, ninyi wenyewe mnajua, ambayo ilikuwa na kichwa mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Si mnaelewa? Sijalimaliza. Lakini katika kipindi hiki ambacho tunapitia, nimesikia neno hili limedema ndani ya moyo wangu, ili nitie moyo kanisa, ili nitie moyo waenda mbinguni. Maana wengine wamefika mahali wamekata tamaa. Wengine wakisikia mtu fulani amekufa wanajua kesho na mimi naondoka. Yaani mtu mwingine amejaa hofu, amejaa wasiwasi, hata kisikia hodi anatetemeka, hataki hata kuona mtu. Leo ninasimama kama mtumishi wa Bwana ili nitangaze ya kwamba hatutakufa kwa sababu bado liko tumaini. Tunalo tumaini letu. Sisi hatuwezi kulia kama watu wa dunia wanavyolia. Sisi hatuwezi kutetemeka kama watu wa dunia wanavyotetemeka. Sikiliza nikwambie, mataifa leo, hata yale mataifa makubwa yametiwa na hofu kwa sababu wanajua uchumi unaporomoka. Kama wiki moja imepita, wametangaza Marekani kiwango chake cha uchumi imeshuka asilimia 4.8. Wanasema haijawahi kutokea kiwango hicho Marekani ishuke. Yaani ni kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wameachishwa kazi, wako nyumbani wamejifungia ndani. Kama Marekani uchumi umeporomoka, Uingereza uchumi umeporomoka, Japani uchumi umeporomoka, mataifa madogo wanasema sasa sisi itakuwaje? Tutatokea wapi? Maana tunategemea hayo mataifa makubwa ndio yatusupport, itakuwaje? Mataifa yanatetemeka, wakuu wa nchi wana hofu, lakini Bwana anasema na watoto wake, anasema ninyi msiogope, ninyi msitetemeke, ninyi msiogope, maana kwenu bado liko tumaini.
Piga kifua namna hii, sema bado ninalo tumaini. Sema bado ninalo tumaini. Haleluya. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, kama tunamjua Mungu anayejali, katika watu wanaowajali kwanza ni watoto wake, wale waliookoka. Biblia inasema ninyi ni mboni ya jicho. Mungu anakutazama wewe kama mboni ya jicho lake. Na mahali pengine anazungumza katika Mika, anasema hakuna hata mmoja wenu atakayedondoka Mungu kama hajaruhusu. Mimi unajua, nikisoma Biblia naona kama corona ni mtoto, inaondoka tu kesho, na wala sibabaiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikimlinganisha Mungu wangu nimlinganishe na corona, bado namuona Mungu wangu ni mkuu. Waisraeli waliokwenda kupeleleza Kanaani walipoona Wanefili wakajiona wao kama wamekuwa nini? Mapanzi. Ndio ripoti walioleta, tunajiona kama mapanzi. Kwa nini walijiona kama mapanzi? Walijiona kama mapanzi kwa sababu walijilinganisha wao na wale Wanefili. Mnanielewa nachokieleza? Ukijilinganisha wewe na tatizo, utajiona wewe hufai. Lakini ukilinganisha tatizo na Mungu wako, Mungu wako bado anatisha. Biblia yangu inasema aliyemo ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia hii. Mungu anayetawala maisha yetu ni mkuu kuliko corona, ni mkuu kuliko Ebola, ni mkuu kuliko ukimwi, ni mkuu kuliko kipindupindu, ni mkuu kuliko kansa, ni mkuu kuliko kisukari, ni mkuu kuliko presha. Haleluya, haleluya. Nataka niseme na wewe mtoto wa Mungu kwamba bado liko tumaini. Usikate tamaa, usitembee kinyonge, usiishi kama vile wewe ndiye ambaye umepangiwa ufe kesho. Kipindi hiki ndio kipindi cha kumeki mambo yaende sawa sawa. Kipindi hiki ndio kipindi cha kutoboza na kuziona baraka zako. Kipindi dunia inatetemeka ndio mahali ambapo kanisa lionyeshe ujasiri wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampongeza sana mzee wetu, rais wetu Joseph Pombe Magufuli. Leo nilikuwa na mtafakari, nikasema huyu hata tungemuita askofu wa Tanzania sio mbaya sana. Kama wapo akina Askofu Pengo, huyu ni askofu wa Tanzania. Maana askofu ndiye aliitisha maombi ya kufunga siku ngapi? Siku tatu. Askofu ndio huyo anasema mimi namtanguliza Mungu, si ndio? Mimi nasema huyu jamaa hata tukimuita ni askofu wa kitaifa, yaani ni askofu wa Wapentekoste, ni askofu wa Wakatoliki, ni askofu wa Waanglikana, ni askofu wa Waluteri, ni askofu wa Waislamu, ni askofu wa Waahmadia, ni askofu wa kina Bismillahi, wote askofu wetu mmoja. Ametangaza maombi, watu mlilieni Mungu, maanake anajua yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayeweza. Ikiwa askofu wa kitaifa ametangaza, wewe kwa nini unaogopa? Tembea kifua mbele. Nasema tembea kifua mbele. Haleluya. Kwa nini tutembee kifua mbele? Ziko sababu tatu. Naweza nikiona muda unaniruhusu naweza kusema hata nne haraka haraka. Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Ngoja nisome haraka haraka, naogopa muda wangu huu. Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, Biblia inasema, Ukianzia 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maanake ni jukumu tumepewa, sawa? Mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku ngapi? Siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuna mambo mawili katika maandiko haya. Jambo la kwanza, bado tunalo tumaini kwa sababu tuna jukumu tulilopewa tulifanye. Sikiliza nikwambie kitu. Kama Mungu amekupa jukumu lifanye, shetani akataka akumalize kabla ya kulitimiza lile jukumu la Bwana, ataweza? Mungu amekupa jukumu, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, tuwabatize. Kama unalichukua hili jukumu, ni jukumu lako, hufi leo wala kesho, mpaka kusudi la Bwana litimie. Sikiliza nikwambie, Farao alikusudia kumuua Musa ili Musa asilitimize kusudi la Bwana. Akaagiza watoto wote wa Kiebrania wauawe. Lakini Musa aliyekuwa amelibeba kusudi, maanake Mungu anajua akifa Musa kusudi lake limekufa. Alimuhifadhi Musa. Sema amen. Sema amen. Na mimi nasema kama Musa alivyohifadhiwa katikati ya wengi waliokuwa wanakufa pale Misri, Musa kahifadhiwa. Musa kuhifadhi na wewe katika jina la Yesu. Hata kama makumi elfu wanaanguka, hata kama watu wanadondoka ghafla wanakufa, Bwana kuhifadhi kwa jina la Yesu. Kwa nini kuhifadhi? Liko jukumu lilolibeba. Kuna kazi umepewa, lazima tuimalize hii kazi. Tunakufa tunawahi nini mbinguni? Lazima tumalize kwanza kazi. Kama wamemaliza kazi, tangulia tena wasalimie walio huko huko. Lakini wale mnaojua bado mna jukumu, takamaa, jua bado nina jukumu, bado nina kusudi. Haleluya, haleluya. Wangapi hapa mnajua mmelibeba kusudi la Bwana? Amen. Sasa hufi mpaka kwanza ili kusudi litimie. Herode mnajua alivyowinda watoto wadogo akawaua ua ili ampate Yesu. Si mnaelewa? Ile tu kusikia kwamba mfalme wa Wayahudi kazaliwa, akasema watoto wote mpaka miaka 2 malizeni. Watoto walikufa wakaisha, lakini aliyebeba kusudi alikufa? Hawezi kufa Bwana, maana Mungu analitazama kusudi ndani yako. Na mimi ninajua kama ndani yako kuna jukumu ambalo umelibeba, kwamba mimi katika maisha yangu natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki kwa ajili ya Yehova. Mungu analiangalia lile kusudi. Mungu havutiwi na pua lako wala havutiwi na uso wako, analiangalia kusudi lililoko ndani yako. Haiwezekani Bwana. Hebu sema hafi mtu hapa. Corona itawapitia wale ambao wamemaliza kazi, kusudi limekwisha, hao sawa, wakapumzike, watarest in peace. Lazima tukakamae, tuwe wabishi mbele ya corona. Hufafi mtu hapa. Haleluya, haleluya. Jambo la pili ambalo linanitia moyo pale, anasema mimi niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Kumbe hatuwezi kufa ovyo ovyo kwa sababu kuna Yesu tuko pamoja naye. Mungu akiwa pamoja na wewe, ni nani atakaye kuonea? Yesu anasema mimi niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni jambo la pili. Kwanza, bado na kusudi, bado na kazi ya kufanya. Mungu ana kusudi na wewe. Lakini jambo la pili ni kwamba uko pamoja na Yesu. Sema amen.
Unaweza kumgeukia mtu uliyekaa naye, mwambie usiogope, Yesu yuko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Sema amen. Sema mimi niko pamoja nanyi siku ngapi? Siku ngapi? Yuko na wewe siku zote Bwana. Na ukijua ninatembea na Yesu, ujua ninatembea kwenye usalama. Sema amen. Nimekuwa nikijifunza safari ya Waisraeli wakati wameruhusiwa watoke Misri. Wamekaa Misri miaka 430. Chini ya mkono wa Musa, Mungu akawaruhusu ondokeni, nendeni mkamwabudu Mungu. Kitendo kile cha kuabudu ni jukumu wamepewa. Mnanielewa nachokieleza? Ukisoma sura ya 8 mstari wa kwanza na sura ya 9 mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka, Musa anapokwenda kwa Farao anasema, wape, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Ili uweze kuona msaada wa Mungu wa viwango vya juu, kubali kulibeba jukumu. Kubali kutembea katika jukumu la Bwana. Utashangaa kwa sababu Mungu anapoona una jukumu anakulinda. Biblia inasema wakati wa Israeli wameondoka, ilikuwa ni Jumapili, alfajiri ya Jumapili, Waisraeli wanaondoka Misri wanakwenda nchi ya Kanaani. Farao pamoja na viongozi wake wakasema, jamani, tumetumia ujinga gani huu? Kwa nini tumewaruhusu hao watumwa na ndio waliokuwa wanatufyatulia matofali? Turudi twende tukimbie tukawakamate. Wakaandaa, Biblia inasema waliandaa magari 600. Magari 600. Na kila gari moja lilikuwa linabeba watu wawili. Wakaandaa farasi wengi, yani wakawa ni maelfu na maelfu ya wanajeshi, makomando waliozoea. Wanaamua kuwakimbiza watu waliobeba kusudi, watu ambao wanatembea katika kusudi la Bwana. Lengo lao wawatie utumwani, lengo lao wawatese. Nasema hivi, Mungu hawezi kukubali kama umebeba kusudi Misri akunyanyase. Haleluya! Walipokuwa wanaendelea Waisraeli wakageuka nyuma, wakaona vumbi hilo, vumbi, vumbi. Enzi zile kulikuwa hakuna barabara za lami, ni vumbi. Wakashangaa vumbi linatimka. Waisraeli wakamwendea Musa, mwambia Musa, tulikwambia usitutoe Misri wewe. Kumbe walikuwa bado wana manunguniko. Angalia sasa wanakuja na bahari ya Shamu ndio hii hapa. Sasa Musa, si unaona unatuua hapa? Si unaona unatumaliza Musa? Haleluya. Musa akageuka kwa Mungu akamwambia Mungu, angalia jeshi la Wamisri linakuja. Majeshi wamekuja na magari 600, wamekuja na farasi, lengo lao ni kutuangamiza. Mungu nasemaje? Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli wasiogope. Waambie Waisraeli wasifanye nini? Wasiogope. Hata kama Wamisri wanawaona wanakuja spidi kali, Waisraeli wasiogope. Biblia yangu inaniambia, naogopa kusoma kwa sababu ya muda. Biblia yangu inaniambia waambie Waisraeli sasa waendelee mbele, maana hao Wamisri unaowaona leo hautawaona. Yaani wamefinish hawa, wakiamua kuwafuata waliobeba jukumu, manake ndio mwisho wao, hawawezi kupona. Hebu niulize uliyekaa naye, vipi wewe umebeba jukumu? Anasemaje? Kuna jukumu lilolibeba, kuna jukumu lilolibeba. Kama umebeba jukumu, na mimi nasema usiogope. Bwana amenituma kwako mchana wa leo kwamba usiogope, bado tunalo tumaini, bado tunalo tumaini. Hawa Misri unaowaona, hawa kina Corona, kina Ebola, kina ukimwi, hautawaona tena, hautawaona tena.
Kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, nasema kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, ambaye tunasimama mbele zake kwa uaminifu, anasema bado liko tumaini. Akaona Waisraeli wanaendelea kuja. Mungu akamwambia Musa, sasa Musa, unachotakiwa kufanya ni hivi, nyosha fimbo yako juu ya bahari, Waisraeli wapite. Alafu wakishapita, nitawahimiza hawa jeshi la Farao waingie, maana na Farao na yeye alikuwa kwenye kile kikosi, waingie humo ndani ya bahari. Basi ikabidi Waisraeli, Musa kainua fimbo, bahari ikagawanyika sehemu mbili, Waisraeli wakaona muujiza huu, wakaanza kupita. Lakini mwanzoni walikuwa wanalalamika, maana nyuma wanaona Wamisri wanakuja, mbele wanaona nini? Bahari ya Shamu, kulia na kushoto ni milima imeinuka. Ndio maana walilia. Inawezekana na wewe unalia, unasema mbele yangu ninaona uchumi unadorora, nyuma yangu naiona corona inanifuata, kushoto kwangu na kulia kwangu ninaona madeni. Hebu nikwambie, usikate tamaa, bado yuko Mungu anayeweza, bado tuna Yehova anayeweza kutupigania, tukatembea kama mashujaa. Haleluya! Bahari ilipogawanyika, Waisraeli wakapita, wakavuka. Wamisri na wao wakaja kichwa kichwa, wanadumbukia kwenye muujiza wa wenzao. Walipoingia na wao katikati ya ile bahari, Biblia yangu inasema kwanza, kabla hawajaingia kwenye bahari, wakiwa kule, kabla bado wako nchi kavu, Biblia inasema, naenda haraka haraka, ndio maana unaona vitu vingine nataka kuviruka, lakini vitamu. Biblia inasema wakati wanakuja kulikuwa na malaika anaitwa malaika wa Bwana. Utasoma ile, wewe ukipata muda kasome kitabu cha Kutoka sura 14, hizi habari zote zimo. Malaika wa Bwana au malaika wa Mungu, hebu tuseme wote malaika wa Mungu. Alikuwa mbele yao anawaongoza kwenye safari, akarudi nyuma ya Waisraeli wote. Mnanielewa? Kulikuwa na nguzo ya moto ambalo lilikuwa linawaongoza Waisraeli. Hii nguzo ilikuwa mbele, ile nguzo ya moto ikarudi wapi? Nyuma. Wakati majeshi kuja, wanajikuta tu ya kwamba wanadundika dundika kama vile kuna mashimo, matairi mara hayakai vizuri. Kumbe ndio Mungu malaika anawalegezea. Magari yao hayana nguvu ya kukimbia, wanavuta magari, wanaona spidi ndogo. Unafinya gari mpaka mwisho, unaona ni spidi 20 tu badala ya 180. Sema hili gari vipi limeharibika nini? Kumbe yuko malaika wa Bwana amezuia maadui. Na katika Agano la Kale, wale mliokuwepo Jumatano nilifundisha, aliyeitwa malaika wa Bwana katika Agano la Kale ni nani? Yesu Kristo ndiye aliyeitwa malaika wa Bwana. Huyu malaika wa Bwana aliposimama nyuma yao, maana yake ni kuzuia maadui wanaotoka nyuma. Na mimi nasema malaika wa Bwana asimame nyuma yako na mbele yako. Malaika wa Bwana azuie maadui zako wasikufikie. Wakati gari linaendelea likaingia ndani ya bahari, Mungu akawasema malaika, nendeni mkalegeze matairi, zile nati zile, si mnajua zile nati. Kumbe malaika anaweza kulegeza hata nati za matairi wakati gari linatembea. Hangoji ati gari isimame. Malaika wakaenda legeza legeza, wanashangaa kitairi kingine kinalala, magari vinalala katikati ya bahari. Waisraeli wanatembea kwa miguu, wenye magari hawawafikii. Mungu akasema sasa Musa, hebu nyosha tena mkono. Kumbe li Farao lijanja lilibaki pembeni peke yake yeye, akawasikizia wenzake wote wakaingia. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako tena maji yarudi. Akanyosha fimbo namna hii, maji yakarudi, yakawafunika majeshi ya Wamisri wote. Waisraeli wakatoka ndani ya bahari ya Shamu kwa ushindi. Hawakuwa na silaha, Hawakuwa na magari, hawakuwa na farasi, lakini walikuwa na Bwana wa majeshi. Ndio maana Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja nani? Tunataja nani? Jina la Bwana. Haleluya! Hebu mpe Bwana makofi yako mazuri, vigelegele na shangwe. Sikiliza nikwambie, ukishajua uko pamoja na Mungu usiogope. Waisraeli isingekuwa Mungu, wa Misri wangewamaliza. Lakini kwa sababu ya Mungu Waisraeli walifanikiwa kuvuka, lakini maadui zao wakamalizika wote. Na mimi nasema hata mbali na corona, wewe ukikaa mahali ukashangaa majirani wameanza kukusumbua, ujue wanakaribia kufa. Yeyote anayetaka kukusumbua katika jina la Yesu lazima aangamie. Mbona unaogopa kusema amina yenye afya? Alafu nasema hivi, kwa wale ambao bado mnapanga nyumba, usikubali kupanga nyumba na mchawi. Usikubali kupanga nyumba na mganga wa kishenzi. Yeye mganga yuko chumba hiki na wewe uko chumba hiki, alafu wewe unaomba na bado unaendelea kuishi. Haiwezekani. Chukua mamlaka Bwana. Biblia imesema tunapokanyaga ametupa pamekuwa petu. Mwambie Bwana, hii nyumba naimiliki katika ulimwengu wa roho. Huyu mchawi anaruhusa kukaa humu. Hata kama anatoaga kodi yake mara moja kwa mwaka, anamaliza zote, hastahili kuishi humu. Namfukuza, namfukuza. Wewe ambaye umeokoka, hata kama umepanga nyumba ya mpagani, jimilikishe hiyo nyumba katika ulimwengu wa roho. Na utashangaa wakitaka kuinua vichwa wana paralyze ghafla. Kwani wewe hujawahi kusikia waliookoka wanaitwa wachawi? Watajuaje ni wachawi kama hawajakujaribu? Manake wanakujaribu wanashindwa. Na mimi nasema iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Sababu ya tatu ambayo itatufanya sisi tulione tumaini la Bwana ni kwa sababu Biblia inasema, Paulo anasema hatutalala sote, bali wengine watanyakuliwa. Si ndio? Kwani anapokuja Yesu kulinyakua kanisa, atatukuta wote tumekufa. Atatukuta wote tumekufa. Si maana yake wengine watakuwa, na Biblia inasema sisi tulio hai tuliosalia. Sisi, hebu sema sisi tulio hai tuliosalia. Kumbe wewe unabaki katika wanaosalia na wewe umo. Sisi tulio hai, ni Biblia inasema sisi tulio hai tuliosalia hatutawatangulia wale waliolala mauti. Kama unajua ya kwamba kuna wengine hawatakufa, watabadilishwa, wanyakuliwa mlaki Bwana mawinguni, miongoni mwao ni wewe. Na mimi Bwana amenituma nikutie moyo ya kwamba Bwana anataka akusaze wewe uwe miongoni mwa wanaosalia, kwa sababu hujalimaliza kusudi lake. Ili parapanda ikilia, wale waliolala mauti na wewe utakayekutwa uko hai, wote mumlaki Bwana mawinguni. Kama bado una afya njema, piga kelele, sema amina. Lakini jambo la nne, Waefeso sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema hekima ya Mungu iliyo ya namna zote ijulikane kwa njia ya kanisa. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Naomba mniruhusu nisome basi angalau liwe andiko la mwisho, pamoja na kwamba yako maandiko mengi matamu matamu hapa, lakini basi tuende na namna tulivyojipangia. Sura ya 3 mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anataka falme na wenye mamlaka wajue kupitia kanisa. Na kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Kanisa ni watu. Kanisa sio jengo, kanisa sio feni, kanisa ni mimi na wewe. Kuna mambo ambayo dunia inatakiwa ijue kupitia sisi.
Na kwa maana hiyo Mungu atatuhifadhi tuendelee kuwa salama. Sema amen. Nasema mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni kukuhifadhi katika majanga haya uwe salama. Mungu hawezi kuwaondoa watumishi wake akawamaliza. Anawahifadhi kwa sababu wamelibeba kusudi. Lakini ninachotaka nimalizie ni hiki. Pamoja na kwamba tunahifadhiwa na nguvu za Mungu, tunatunzwa na Mungu, masharti na taratibu za afya ni wajibu wetu pia. Mnaweza mkasema amina pale. Usiseme mimi nitakula bila kunawa, utaugua kipindupindu hata kama una Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Mimi nitatembea ovyo ovyo, utapata shida hata kama Mungu yuko pamoja na wewe. Ametupa akili tuzitumie, na ndiyo maana humu ndani tunaamini kuna usalama, maana malaika wa Bwana wamejaa humu ndani na Yesu Kristo ametamalaki hapa, lakini tumeweka ndoo ya maji pale ili nawa, hata ukija kuinua mikono, Bwana anasema hii corona imeshaibaki kule kwenye ndoo. Si useme amina? Kanuni za afya zibaki pale pale, kuvaa barakoa ibaki pale pale, kuto kujichanganya ibaki pale pale, lakini moyoni mwako useme bado nina Mungu anayenitunza, bado mimi nimelibeba jukumu, ninalo tumaini.